Na Yesu Kristo ni habari njema. Haleluya. Malaika alitokea wakati Yesu amezaliwa, akasema nimewaleteeni habari njema itakayokuwepo kwa watu wote. Hiyo ni habari njema ya furaha kuu. Habari njema ilibebwa ndani ya tumbo la mwanamke. Hey! Huhu! Haleluya. Yesu ni habari njema. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, wewe mama unaelewa kabisa. Aya. Ameelewa. Ametoa hii hapa. Ameelewa. Haleluya. Hawa wanawake wameelewa. Cha. Wanakuja wameelewa. Cha. Wamekuja wanaelewa. Cha. Wewe mwanamke wewe ni lazima ujithamini. Sema amina. Yule Bikira Mariam bado anakuja. Unaona hawa wamekubali hawa. Unaona wamekubali hawa. Haleluya. Yule mpiga muziki angekuwa pale angetupigia kidogo, tungefanya hivi. Tungefanya hivi. Jamani, habari njema ilibebwa ndani ya tumbo la mwanamke. Ameelewa katibu wangu. Cha, unaona anaweka cha. Hapa anaweka tena cha. Cha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaweka kabisa cha. Unajua mimi nashangaa sana. Ngoja niwaambie nisiwaambie. Unajua Mungu hakuna neno gumu linalomshinda. Ubarikiwe sana. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu, si ndio? Acha. Hakuna neno gumu linalomshinda nani? Ngoja nikwambie, nikunong'oneza, hata angetaka Mungu lile tumbo angembebesha mwanaume. Si ni Mungu Bwana? Si anaweza yote Bwana? Lakini akaamua kumbebesha lile tumbo mwanamke. Unajua Mariamu alisema, itakuwaje neno hili Mungu? Malaika, Mungu itakuwaje? Akasema sikiliza. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja kutoka juu. Halafu ataingia tumboni mwako nguvu. Halafu utabeba mimba. Kitakachozaliwa ni kitakatifu. Mimi leo nataka nikutangazie, yule Bikira Mariamu aliwakilisha wanawake wote duniani. Haleluya. Aliwakilisha wanawake wote duniani, ya kwamba hao ndio ambao wamebeba habari njema. Na kama wewe umebeba habari njema, lazima uende mtaani kupeleka habari njema. Sema amina. Wakati umefika sasa, wanawake wa kanda ya kati, kwa ajili ya kwenda mtaani tukiwa tumebeba lile tumbo. Hiyo ni habari njema. Tunaipeleka masokoni, tupeleke gerezani, tupeleke mahospitalini, tupeleke njia ya panda. Tumebeba tumbo la habari njema, watu waje kwa Yesu. Tulibeba habari njema kwa muda wa miezi 9. Wakati umefika sasa tukatoke kadiri giza linavyoifunika dunia, wanawake tutoke. Haleluya. Jamani, yaani hicho nimekipata. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wakitoka makanisa yatajaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema wanawake wa kanda ya kati, wanawake wa jimbo la Dodoma, kwenye makanisa yetu ya mahali pamoja, ni wakati wa kutoka sasa. Twende mtaani tukapeleka habari njema. Hawa wanawake ndio watakaofufua wafu, sema amina. Wanawake ndio watakaofanya viwete kutembea, sema amina. Wanawake ndio watakaofanya vipofu waone, sema amina. Nataka nikwambie wewe unajidharau sana. Shida yako wewe unadharau. Niliwaambia kule Tabora, sasa makusanyiko haya yaongozwe na wanawake. Wanawake wake za wachungaji. Wachukueni hawa wanawake kwenye makanisa yenu. Wapelekeni sokoni. Pelekeni habari njema. Nataka nikwambie kule ishara na miujiza vitakwenda kudhihirika kwa namna isiyo ya kawaida. Kule ndiko tutakaoona huduma za kitume kule, sema amina. Kule ndiko tutakapoona manabii wakifanya kazi, sema amina. Niseme tena nisiseme? Nitie moyo niseme haleluya. Nimesema hoja ya kwanza, mwanamke ndiye aliyebeba habari njema kwa muda wa miezi 9.
Hii inanipa uthibitisho ya kwamba habari njema amepewa mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, Yesu alikufa akazikwa. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, wakati Yesu anatembea, alikuwa anatembea na jopo la wanawake. Hiyo ni huduma ya kutegemeza watumishi, tunaunganisha moja kwa moja. Mungu pia ameweka huduma ya kutegemeza watumishi ndani ya mwanamke. Huduma ya kulea na ya kutunza watumishi iko ndani ya mwanamke. Sema amina. Hivi wewe unaelewa? Ndio maana nyakati hizi unakuta kwamba manabii wengi wa uongo wanatembea na wanawake. Si mnaonaga jamani? Yaani unakuta wanatembea na jopo la nini? Na wanawake. Alafu ni wanawake wana magari yao wenye pesa zao wanatembea. Anaangalia nasema inakuwaje? Kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako wewe. Wewe dada, Mungu ameweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka kitu ndani ya moyo wa mwanamke. Hii ni huduma ya kubeba watumishi wa Mungu. Ni huduma ya kulea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya Injili na nazungumza kwa habari ya kulea na kutunza nani? Watumishi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alitembea na wanawake. Punga mkono wako. Wapambe wa Yesu walikuwa ni wakina nani? Yesu nasema ile Luka 8, wanawake waliotolewa pepo, wanawake waliokina Magdalene walitembea, waliokuwa na mali zao. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya mwanamke, uwe na pesa, wewe uwe na pesa. Bwana asifiwe sana. Uwe na pesa, mchungaji wako apone. Sema amina. Haleluya. Uwe na pesa, mchungaji wako afurahi. Sema amina. Wanawake hao walitembea na Yesu. Biblia yangu inaniambia kwamba hata siku Yesu anabeba msalaba, wanawake walikuwepo. Wangapi wameshasoma hilo andiko? Walikuwepo wanawake, walikuwa wanalia na kupiga piga vifua vyao. Yesu akasema, msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Hata wakati Yesu anaenda kuzikwa alikuwa na kina nani jamani? Sema wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Sio alikuwepo akina Magdalene, wakina Salome. Waliona wakati Mathayo anakwenda kuchukua mwili wa Yesu pale, wakati anaenda kuzikwa walikuwepo. Wakaangalia Yesu anaingizwa kwenye kaburi, halafu akaliona lile jiwe wakati linaviringishwa linawekwa kwenye mdomo wa nini? Wa kaburi. Sema walikuwa na lao jambo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia siku ya kwanza ya juma wakaitana Magdalene, Salome, kumekucha, twende kaburini. Haleluya. Mwite rafiki yako kwenda kwenye mambo mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie Mama Aisha, mwambie Mama Mariam, twende magerezani tupeleke habari njema. Bwana asifiwe sana. Unajua walipokuwa wanatembea njiani, wanawake si ndio tumeambiwa hapa maneno 300 kwa wakati mmoja. Nikaja kujua kumbe upande huu mwanaume ubongo wake umekufa. Ndio maana anakuwa mzito mzito. Akiamua kufua atakumbuka kwamba kuna maharage ya kwenda kuangalia. Lakini mwanamke anafua huko anapika maharage. Haleluya! Nani yuko juu jamani, mwanaume au mwanamke? Makofi kwa mwanamke. Yaani mzee hapa amenifunza. Kumbe ubongo upande mmoja umefanya nini? Upande mmoja ubongo umekufa. Ndio maana wewe mwanamke una akili sana. Bwana asifiwe sana. Wewe usijidharau dharau, sema amina. Mimi sitaki wanawake wanaojidharau. Haleluya. Ubongo wako wote pande mbili unafanya kazi. Bwana asifiwe. Maneno 300 unaongea wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno haya 300 yapeleke sokoni, sema amina. Maneno haya 300 peleke uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, sema amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu alichemchem simameni juu. Wale wanawake nijue kama mlihudhuria kweli au mmeweka tuma wengi. Bwana asifiwe sana. Hebu mkaa. Bado mnasimama, simameni juu. Basi mkae. Nilikuwa ninaangalia lile jopo langu nilikuwa naenda nalo kwenye uinjilisti. Nilikuwa nakwenda nao. Bwana asifiwe sana. Wanasema mama akitangaza safari kajifiche. Mama akitangaza safari kafanya nini?
Kajifiche. Bwana asifiwe sana. Wakaitana Magdalene, Salome, kumekucha, twende zetu kwenye yale manukato. Wewe utaenda kupaka. Unajua yale manukato yalikuwa na pesa ndugu yangu. Yalikuwa sio shilingi 2000 wala shilingi 5000. Ni manukato yenye pesa. Wale wanawake walikuwa na pesa, wakanunua manukato yao. Unajua akawa wanaenda zao kaburini. Sasa twende zetu Magdalene. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kaburini tukauweke mwili wa Yesu manukato. Lakini Magdalene, kumbuka Magdalene, lile jiwe sisi tutaweza kuliviringisha? Lile jiwe si umeliona ni kubwa Magdalene. Bwana asifiwe sana. Ni nani atakayetuviringishia jiwe mlangoni pa kaburi? Ni nani atakayetuviringishia jiwe mlangoni pa kaburi? Magdalene, tunapenda twende, lakini itakuwaje? Napenda neno la Mungu. Walipokuwa wanaongea wanakwenda kaburini, wakawa wanatembea, wanatembea, hawakuwa na mambo ya umbea, ya kumsengenya mchungaji, ya kumsengenya mama mchungaji, Walikuwa wanazungumza kuhusu jiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua wanawake wanasengenya, lakini mtu wa kwanza anayemsengenya ni nani? Mama mchungaji. Yaani kumsengenya mama mchungaji ndio atakwambia katibu ni raha. Ni raha, ni tamu wewe. Hivi yule mama mchungaji mlimuona pale? Nguo yake aliyovaa mmeiona? Halafu akauliza akasema, mnajua ni ya bei gani? Unaona anajidai. Bwana asifiwe sana. Si ndio tunafanyaga hivyo? Sio kweli, tuwe waaminifu jamani. Ngoja niliwaambia kule Tabora. Unajua mke wa mchungaji ni ndoo ya takataka. Mke wa mchungaji ni ndoo ya nini? Ni ndoo ya nini jamani? Yaani takataka. Nina mchungaji tunampenda. Yaani mchungaji wetu kwa bomba, lakini mke wake sio alimtoaga wapi yule? Nisipoambia mimi nani atawaambia nyie? Wewe, mimi nimeolewa nikiwa kijana, usifikiri nimeruka nikiwa mzee namna hii. Nimepita nanyi mzee amekwepa mishale mingi. Nyani mzee? Nyani mzee? Na Biblia inasema waelezeni wanawake vijana watieni akili. Niwaambie wake za wachungaji. Mke wa mchungaji ni jalala, ni kidustbin cha takataka. Sasa wanawake tunapoombea wake za wachungaji, unajua tunasemaje? Mungu uwasaidie kustahimili kuwa chombo cha takataka, kwa sababu haitakoma. Wewe unaniangalia kwa huruma sana, utafikiri hawasengenyagi. Funga mkono wako. Yaani nataka nikwambie kumsengenya mke wa mchungaji ni raha. Yaani raha kweli. Bwana asifiwe sana. Raha sana. Lakini mimi nasema hivi, tuwasengenye huku tukiwa tunawaombea. Sema amina. Ili wastahimili kuwa vyombo vya takataka. Haleluya. Mchungaji tunampenda, lakini mke wako unafikiri bila mke wa mchungaji, mchungaji wako atakwenda wewe? Bwana asifiwe sana. Ngoja mimi nikupe ushuhuda. Alizungumza hapa baba. Ana story kweli ya mzee. Anasema siku moja mama mmoja akawakusanya watoto wake. Akasema, unajua ujumbe ambao baba yenu anahubiri nani anampa? Jamani, hebu niacheni kidogo nijiache au natoa hichi. Aha. Katoa vizuri hichi hapa. Si najua hichi kitambaa. Niendelee nisiendelee? Nani alale hapa? Mpe high five jirani yako, mwambie cha. Mpe tena high five, mwambie cha. Nikupe ubuyu nisikupe? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema alisimama, mama mchungaji akawaita watoto wake. Huyu ambaye ana huzuni mwacheni tu aende. Bwana asifiwe sana. Akaita watoto akasema, unajua mimi ujumbe ndo nampaga baba yenu. Akasema, mama wewe unampaga baba ujumbe lini wewe? Baba si mwenyewe tunamjua tu mambo yanaweza. Akasema subirini sasa. Subirini Jumapili. Mimi sitampa ujumbe baba yenu. Kwa Jumamosi baba amekuja mkutano wa mchungaji kanuna. Yaani amenuna kweli kweli. Akimsemesha wala hamuitikii. Sasa mchungaji akasema, hivi mke wangu nimemuudhi nini? Yaani mama kanuna, hataki na kusema chochote. Yaani mama amekuwa mkali kama pilipili.
Baba akachanganyikiwa. Siku ya Jumapili alipofika kanisani, baba ujumbe ukawa hauendi. Akihubiri mambo hayaendi. Watoto wanakuja kusema, mbona baba leo ameshindwa kuhubiri? Akasema, mimi si niwaambie na wapeni nampaga mimi ujumbe. Mimi ndo nampaga ujumbe, sikumpa ujumbe. Subiri Jumapili ijayo nitampa nini? Ujumbe. Jumamosi ilipofika mchungaji akamkuta mtu, ah, baba, wow, umerudi mume wangu. Unataka nini? Unataka juisi? Na unataka maziwa? Baba akafurahi, baba akashangilia, akamhudumia huduma nini sema zote. Jumapili aliposimama kwenye madhabahu, sema fire! Fire! Wewe mama mchungaji huyu usimwekee majungu, usimwekee umbea, wewe muombee. Bwana asifiwe. Tunajua siku moja mtu mmoja akasema, hivi wewe mama fulani si mtoto wako ulimsimamiaga harusi? Nikamwambia eh. Si umwite tu uongee naye. Nikamwambia niongee naye nini? Haya mambo anayofanya. Nikamwambia sikiliza, kiatu chake unaweza kuvaa wewe. Mimi niko upande wenu. 5 5. Mpo jamani, wake za wachungaji mko hapa? Niko upande wenu. High five. Hallelujah. Nikasema kiatu chake unaweza ukavaa cha mama mchungaji wewe? Wewe huwezi kuvaa kiatu cha mama mchungaji. Kama huwezi kuvaa kiatu cha mchungaji, basi mama mchungaji umuombee ili astahimili kuwa nini? Chombo cha nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunachoombea ni kwamba mstahimili. Bwana asifiwe sana. Mama mchungaji ambaye anashindwa kustahimili, amepitwa kwenye vipimo, imeonekana ameshindwa mtihani. Nakwambia kusengenywa utasengenywa sana, sema amina. Kusema utasema sana, sema amina. Mungu akutie nguvu. Makofi kwa Bwana Yesu. Mbona hata hela sipati tena jamani? Au ndio hivyo mnaendelea? Bwana asifiwe sana. Walipoenda wakaona lile jiwe limefanya nini? Limekwisha viringishwa. Haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama ambavyo Salome na Magdalene walipogeuka wakaona jiwe limeviringishwa lililozuia huduma yao, ndivyo ambavyo leo ninakutangazia kila kilichokuwa jiwe kwenye maisha yako kimekwisha viringishwa. Kila jiwe kwenye maisha yako limeviringishwa, tayari limekwisha viringishwa. Kwenye ndoa yako limeviringishwa, kwenye biashara yako limeviringishwa, kwa watoto wako limeviringishwa, kwa sababu lazima utoke kwa ajili ya kazi ya Bwana, kutimiza kusudi la Bwana. Kila kilichokuwa jiwe kimekwisha viringishwa. Sema amina. Hebu kaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumefundishwa imani? Ngoja kitabu kingine cha Mathayo nasema wakati wale wanawake wanakwenda, wakati walipokuwa wanakwenda, yule mwandishi wa Mathayo anaripoti kwamba wanawake waliliona lile tetemeko. Unajua wakati Yesu anafufuka, sio kwamba jiwe ndilo lisababisha Yesu afufuke. Sema amina. Yesu wakati anafufuka alitoka kimya nini? Sema kimya kimya. Wakati Yesu anatoka, jiwe alikuviringishwa, lakini Mungu alimtuma anayeitwa Roho Mtakatifu, ndio aliyokuja kuviringisha nini? Lile jiwe mlangoni pa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi hapa leo, ndio maana nimekuambia kila kilichokuwa jiwe kwenye maisha yako kimeviringishwa, kwa sababu yeye aliyeviringisha yuko ndani yako na yuko juu yako, anaitwa Roho Mtakatifu. Fumba macho yako, fumba pale pale ulipo. Kipi kilikuwa jiwe? Jambo lipi lilikuwa gumu kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako? Ona tayari likiwa linaviringishwa. Kuna mtu hapa lilikuwepo jiwe kubwa lilizuia kuolewa kwake, lakini nataka nikwambie lile jiwe linaviringishwa na mume wako anakuja. Haijalishi una umri gani wewe, nataka nikwambie mume wako anakuja. Randori ya basaka, randori ya basika. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Fumbua macho yako. Unajua mimi naongeaga hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi naongeaga hivyo, si ndio eh?
Jana nilikuwa naomba na mwanamke mmoja nikiwa redioni. Ana shida ya uti wa mgongo. Na anasema maumivu yakianza kumjia, anashika nyonga na anashika sehemu za makalio, inawaka kama moto. Anasema mchungaji, na maumivu mabaya. Anaitwa Eugenia. Nikamwambia Eugenia, Bwana amekuponya. Nataka uweke mkono wako maeneo haya. Bwana ameshakuponya. Nikamwambia Eugenia, Bwana amekuponya. Bwana anasema amekuponya. Nikakata simu. Baada ya dakika chache akapiga simu. Akaniambia mchungaji, sina maumivu tena. Na mimi nataka nikwambie wewe mwanamke, huyo Mungu ninayezungumza habari zake mimi nina uhakika naye. Aya, haleluya. Nataka nikwambie inawezekana sio kwa ajili ya wanawake wote walioko hapa. Inawezekana ni kwa ajili ya hao wawili watatu, lakini hao mimi nataka kuwaambia kila jiwe lililozuia jambo kwenye maisha yako limekwisha viringishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naliona jiwe likiwa linaviringishwa. Namuona Roho Mtakatifu akiliviringisha jiwe. Akiliviringisha jiwe. Haleluya. Anaiambia ile serikali ya Rumi ya kwamba yuko mwenye mamlaka zaidi ya dola ya Warumi, anaitwa Mungu aliye juu. Yeye ana uwezo wote. Sema amina. Sasa wewe nikupe hoja ya mwisho. Waliyemshuhudia Yesu kwamba amefufuka ni wanawake. Kuna mwandishi mmoja jamani, Yesu amefufuka, ndio amemtokea Simoni. Nikamwambia wewe acha uongo, sio Simoni. Hata kama imeandikwa hapo, watu wa kwanza kumuona Yesu amefufuka ni nani jamani? Sema wanawake. Kwa hiyo waliomuona Yesu ndio waliopewa injili. Ndio maana nasema peleka injili wewe. Nasema peleka injili. Nasema mtume peleka injili. Nasema nabii peleka injili. Nasema mwinjilisti peleka injili. Namalizia kutegemeza watumishi. Siwezi kukupa maandiko maana ndaye katibu ananiangalia sana hadi nakosa la. Na mimi sikuangalii tena. Bwana asifiwe sana. Niendelee kidogo au nisiendelee? Mnasikia raha au sio raha? Anasema raha. Haleluya. Huduma ya kulea watumishi na kutunza watumishi Mungu ameweka ndani ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke Mshunami mnamkumbuka eh? Yule mwanamke wa Sarepta mnamkumbuka eh? Jamani, yule mwanamke wa Mshunami si alimuona mtumishi wa Mungu anapita, si ndio? Yeye akajua hapa jamani, mtumishi wa Mungu anahitaji kula. Akawa anampa chakula. Baadaye akamwambia mume wake, mtumishi wa Mungu namuona ni mtu wa Mungu, si tumpe kachumba hapa. Bwana asifiwe sana. Mwanaume ana ubavu wa kukataa, kwanza nyumba yenyewe hajaijenga yeye. Sema amina. Punga mkono wako. Akasema tumpe chumba. Nabii akakaa pale akawa anafanya nini? Anakula. Nikaja kujua kwamba hii huduma ya kutegemeza watumishi imewekwa ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii alitumwa kwa mwanaume, alitumwa tena kwa mwanamke mjane, kwamba yeye ndiye ataenda kufanya nini? Ndiye.